Biblia inasema kwamba yeye siku za uhai wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na sala na dua na kulia sana na machozi. Hizi ni nyakati za kulia machozi kumtafuta Bwana. Hizi ni nyakati ambazo huwezi ukakatiza ukaishi maisha ya bila kutenda dhambi kama si mtu wa kuomboleza machoni pa Bwana siku zote. Na kionya kizazi hiki, ukishindwa kuishi maisha ya kuomboleza mbele za Bwana siku zote, hauwezi ukawa msafi, na jehanamu ya moto inakungoja, asema Bwana wa majeshi. Mungu amenipa ufunuo huu nilionye kanisa juu ya kizazi hiki. Hiki ni kizazi cha zinaa. Watu sasa waendi tena makanisani kwenda kumwabudu Mungu, wanaenda makanisani kwenye maonyesho. Sasa hivi ni vigumu kumkuta kijana, kumkuta binti, kumkuta baba, mama anaomba, analia, anamimina moyo wake kwa Mungu, ameelekeza ufahamu, ameelekeza moyo kwa Mungu, anakaa kanisani, anataka Mungu na uwezo na nguvu zake za milele zitokee. Sasa hivi watu wanaenda makanisani, wana mitego yao. Vijana wanaenda kutega mabinti wa kuoa, mabinti wanaenda kutega vijana wa kuolewa nao. Wako watu wana mitego ya pesa, wako watu wana mitego ya kupata mali. Na kionya kizazi.